Beautiful peoples, na story ambayo niko nayo ni kuhusiana na msanii kutoka Kenya Bahati bane, ameweza kupakia post ambayo ni post ya picha pamoja na Diamond Platnumz, Chibudi Chibudenga na all the way from 255. Anaonekana kabisa kwamba mchizi ni kama vile amefika Dar es Salaam, lakini baada ya kufika Dar es Salaam aliweza kupiga picha pamoja na Diamond Platnumz. Baada ya kuweza kupiga picha hiyo, ameweza kuipakia kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuandika caption ambayo caption hiyo ilikuwa inasomeka hivi: "Evening from Dar es Salaam, nilikuwa nimeenda bana kuambia Diamond Platnumz kwamba nitarudisha dread zangu akiwa ameoa. Yeye akasema kwamba ataoa mwaka ambao Arsenal itashinda Champion League. Sasa nikipiga hesabu na hii timu yetu bana, naona kwamba nitakufa kipara, ama mnaonaje wadau?" Hayo ndio maneno ambayo aliweza kuyapost Bahati. Yote hii ni mara tu baada ya kuweza kuwasili hapa Dar es Salaam. So ni kwamba imeonekana kabisa kwamba Bahati yeye pamoja na Diamond Platnumz walikuwa pamoja wakiendelea kupiga stories za hapa na pale, na kama unavyojua kwamba hawa wote wawili ni wasanii, labda pengine kunaweza kuwa kuna maongezi ambao waliweza kuyafanya, labda pengine kuachilia track na vitu kadha kadha. Lakini pia nikukumbushe kwamba msanii huyu Bahati ni moja kati ya wasanii ambao ni mashabiki kindakindaki wa timu ya mpira ya Arsenal huko Uingereza. Na moja kati ya sababu ambayo ilisababisha sasa yeye kuweza kukata nywele zake, alikuwa kama rastamani fulani hivi, lakini ameweza kukata nywele zake baada tu ya timu yake kuto kuweza kuchukua ubingwa wa kombe la EPL. So tupe mtazamo wako kwa mdau wa burudani kutoka kipande chochote ambacho upo right now. Uko na mtazamo gani? Make sure kwamba una drop comment yako kwenye anja comment hapo, utakuwa umetisha kinoma noma. Until next time, bye bye.